Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Bibi wewe ndugu yangu, sasa nikupashe. Hasa wewe mwanamke ambaye uweza hata kumtumizia mume wako sasa, yani haja zake upo upo tu, yani kitandani hola, hujui kupika, hujui kufua, mwanamke mazingira ya mwilini shaka la baga la ndugu yangu. Sasa anakwenda kwa mwenzako kule, nakwambia anaenda kumchukua, nakwambia anaenda kuchukua bonge la mtoto ambaye anajua mapenzi kweli kweli yule, nakwambia. Sasa kama ndio mkute mtoto wa kipwani kama MC Bonge dunia nzima hapa, nakwambia kishamweka kukwapa ndugu yangu, harudi, nakwambia. Ndio hapo utakapoanza kunitafuta. Nakwambia MC Bonge, mie nimekuja mimi tena nini? Nakwambia mume wangu hata harudi. Lakini angalia sasa, ndio kule sasa amechukuliwa sasa na kifriji. Kifriji yule ndugu yangu hanampikia. Yani yale mambo yote ambayo mfanyii mumeo, uchafu umezidi, uchafu umefanyaje? Ndio sasa hapo hata kila kitu ni uwezo kwa fulani tu. Saluni hujui, babu wanja hujui, mwanamke mchafu ukitoka shambani na kuambia ukifika pale unalala tu. Unaona? Yaani wewe upo upo ndugu yangu, unalala unafanyaje mambo ta fulani. Hasa akiondoka sasa akienda pale kwa kifriji ndugu yangu, akifika pale kitanda nakwambia kinatandika, shuka linamelemeta, nakwambia linamwaga mwaga, perfume zinanukia. Angalia chakula kinapikwa, nakwambia lile tui bubu ndugu yangu alikatiki. Mwanamke yuko makini, nakwambia analipiga huko analipiga kule, analipiga huko analipiga kule. Chapati inasukumwa mpaka inalainika. Sasa mwenzangu na mimi unapika chapati utafikia uko kwa ugali. Haya usiache ndugu yangu, akaenda kwa kifriji. Akifika kule kutoka sasa, yani hata ungekwenda wapi utakuwa mwenzangu umebaki tu kuhangaika. Mimi nakwambia nahangaika, mume wangu afanyaje? Mume wangu arudi. Sasa atarudi vipi wakati kafika kule ndugu yangu kafungiwa? Ndugu yangu nakwambia amefungiwa bwana yule, nakwambia kwenye barafu, nakwambia mapenzi moto moto, masharaha, roho yake baridi, nakwambia anaburudika tu pembeni pale mama na mpetipeti. Sasa wewe akishafika pale, bwana baba wewe mnenda kule, mimi hata usiniambie. Sasa mama fulani ugali huo huko na kamguu, nakwambia umempeleka bwana yule mwenzangu harudi. Sasa ndio maana nimewaeleza kuwa nafuu mwanaume aende kwa mchepuko, kwa sababu wewe mwanamke unamtimizia kila kitu, basi tu anakuwa tu haja zake na uroho wake. Ngoja niende kule basi tu basi nikabadilisha, wanasema eti marage na nini huko na si na nyama na nini, anabadilisha. Lakini sasa ngoma nzito sasa, yule mwanaume yule ndugu yangu aingie kwenye kifriji kile, alafu nakwambia afungiwe mule. Nakwambia utanitafuta mie MC Bonge twende kule. Na mimi wakati nakwambia aka uliyataka mwenye ndugu yangu, ndio maana yule bwana kaondoka. Kwa mimi nilikuwa nashauri na wenzangu na washauri kwa roho nyeupe. Kwa kweli tuangalie ndoa zetu. Usafi muhimu, mapenzi moto moto muhimu. Anachokitaka bwanako mtimizie mumeo yule. Unafikia sasa atakwenda wapi wakati wewe ndio mwenyewe? Yani wewe ndio mwenyewe. Inabidi sasa utafute mbinu ambazo zitakazomfanya huyo mumeo sasa asiende kwa kifriji. Ukiona tu yule bwana yule sasa amekwenda kule kwa kifriji, ngoma nzito, jinsi ya kwenda kumbandua kwenye ile barafu yule akarudi ndani mwako siku. Sasa basi akina mama, kila akina mama ndugu yangu apepele ndoa yake. Baba akirudi ndugu yangu yuko kule, wewe mkimbilie. Ani. Sasa wewe useme ana, ani umekaa tu kazi hapo wala hujali, mume karudi hata kumpokea mzigo umpokei. Hujali kitu chochote, atajua mwenyewe, kaweke huko. Akifika kule basi nakwambia, akifika kwa kifriji sasa analakiwa kule. Jamani, yani mzigo unachukuliwa juu juu. Basi akina mama, mimi ndio ushauri wangu kwa akina mama, tubadilike, tuangalie ndoa zetu. Mwanamke ndoa bwana, mwanamke mpumbavu ndo anayevunja ndoa yake mwenye. Basi nakwambia mimi ndo MC Bonge dunia nzima, nadhani hapo mmenisikia. Nimefika mwisho kwa ibada leo ya kifriji na mchepuko. Nadhani mmenielewa. Asanteni kwa kunisikiliza.